Orders from above. Orders zimetoka from above. Now, President Ruto amejam sana. Na hivi ndio amesema.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Sikizia hii clip. So mmesikia. Now, my question is, especially nataka kuongelesha those state sponsored goons wenye mnalipwa na ama leaders 200, so tano, thao, cause tunajua nyinyi ndio mnatuma kwenda kuloot, kuburn properties na ku bring up a tribal narrative. Oneni vile mnageukiwa. Mnalipwa punch kwenda kuchoma property, kuloot, kuibia watu, kurape women, and then mnageuziwa, wanapeana orders. Hata mkipewa hiyo punch thao kwenda kuloot, mnapewa, mnashutiwa, mnapelekwa OC na mnapelekwa kotini. Mjinga ni nani? Who is stupid now? Nashindanga nikiambia mavijana manze, fungukeni macho, ama leaders tuko nao. Ama leaders tuko nao wanaangalia tumbo zao, wanaangalia power yao. It's about time tufungue macho. Mwache kusikiza ama leaders wenye wana bring up tribal narrative. They don't care about you. Fungukeni macho.
Leo mkuu William Ruto ameongea. William Ruto amesema yote leo na amedunga watu ukweli. Leo William Ruto ameambia watu ukweli. First thing, unemployment si kitu imeanza jana. Unemployment imekuwa shida kubwa hapa Kenya tangu kitambo sana. Sasa hivi sasa ndio vijana wanaambiwa Ruto is the reason why they are unemployed. Ruto is the reason why hakuna kazi Kenya. Na hii ni shida imekuwa hapo. Mbona hao wengine hawakuulizwa? Eh? Mbona Uhuru hakuulizwa unemployment? Mbona Moi hakuulizwa unemployment? Mbona Kibaki hakuulizwa unemployment? Rais amesema hawa watu wote wamekuwa kwa serikali, kina Moi, Kibaki, Uhuru. Mbona hawakusumbuliwa hivi? Mbona sasa imekuwa ni yeye tu ndiye ameanziwa hizi vitu, eh? Acheni fitina, acheni fitina. Mtu anajaribu kudrive hii agenda, anataka kupunish Kasongo, eh? Anataka kupunish Kasongo ati anataka Kasongo asiwahi pata peace kwa hii government yake, eh? Mbona hiyo time yote hamkuwa mnasumbua hao marais, eh? Kwani wao walikuwa wanafanya vizuri, eh? Kwani tangu Ruto aingie ndio sasa unemployment imeanza, eh? Akasema wale wasee wote wenye wana plan kumuondoa 2027, wamesema wana plan kumtoa before 2027, wajaribu waone, wajaribu waone, wajaribu waone. Sasa hii mkuu amekasirika sana. Mkuu leo amekasirika, mkuu leo hacheki na mtu. Akasema tena wale malooters, wewe unaenda maandamano, unaenda ujifanya unaenda kupigania nchi, kumbe wewe unaenda kuloot, umepata opportunity ya kuloot, eh? Wewe ni mwizi naturally, so umepata opportunity ya kuloot. Pigwa risasi kwa mguu, piga mtu risasi kwa mguu. Aende huko, aende OC, akimalizana na OC kutibiwa, apatikane kotini. Mimi ni nani nipinge rais? Mimi ni nani? Siwezi pinga hata kidogo. Leo amesema ukweli, hiyo ni ukweli na ukweli mtupu. Siwezi pingana na rais mimi, siwezi.
Now, the president has just exclusively released, okay, said something. It's like a statement here about the issue of unemployment. Now, listen to this. Did unemployment, this is, I'm reading verbatim, did unemployment begin when I became the president? Now, do you want to tell me that all Kenyan youths had jobs before I became president? Did unemployment begin when I became president? This problem has been there for a very long time. Let's stop lying to each other. I agree, the problem has been there for a long time, but now the buck stops with you, Mr. President. Again, he's also spoken about the issue of sponsoring violence, that we are coming after the leaders of goons destroying people's businesses. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go free. That's another one. Again, this is an exclusive I'm reading for you. It's just happened today, 9th of July, 2025, early in the morning. Now, Anyone who beats up a police officer and attacks a police station, that's a declaration of war in the Republic of Kenya. It's not acceptable. Enough is enough. Now, listen to this. Listen to this. Verbatim, again, I'm just reading how he stated it. Moi, Kibaki, and Uhuru Kenyatta were all presidents before me. So what's all the fuss about? Why are all these problems being brought to me? Why didn't Kibaki and Uhuru get this kind of treatment? And let's end all the contempt and tribalism. Yeah, so of course, he's talked about also he's going to use any means available to make sure that the country is stabilized. Now, man, that is exclusive. So I need your thoughts. Please bring in your thoughts.
This morning we are very sad to hear the statement issued by the President of the Republic of Kenya. The President of the Republic of Kenya has come out very furious, furious against the young people, furious and responding to us with a lot of anger. But this is what we have to tell you, Mr. President. When you talk about unemployment, we are asking you because you are the one who told us in a broad daylight during your campaigns that you will provide numerous job opportunities for the young people. You told us we are going to have unprecedented opportunities for the young people. The hope you're talking about, you are the one who did it. Yes, Kibaki was there. Moi was there. Uhuru was there. Yes, the rate of unemployment was still there. There were still some young people who were not employed. But remember, Mr. President, when you came to us during 2022 campaigns, one of the very things you zealously told us and promised us as the young people of Kenya is the numerous job opportunities for us. You promised on digital economy. You promised on so many things. Right now, when we ask you, Mr. President, this is what you promised us. Where is it? You have not provided. Why are you becoming angry? We are asking you for the things that you promised. The administration, the former regimes, nobody came with so many promises like you have come with yours. And now when we ask you as the people of Kenya, the young people, we have gone to school, we have graduated. Now we are asking you the question, where are these opportunities? Now the response from you is very, very sad to hear this from you, telling us that this is not the first administration to have the crisis of unemployment. We wouldn't like to hear this. This is just killing our hope more as the young people. It is escalating our anger. It is escalating a state of desperation amid the young people.
Hey guys, guys, nimesikiza Ruto akiongea. Alikuwa Kilimani akilaunch hizi affordable houses. And let me tell you, the whole speech hajakumbuka kuna watoto walikufa kwa barabara, walishutiwa wakadie, aongee about it, hajaiguzia. All kila kitu ameongea ni about police station. Akisema that people have declared war. Those goons wenye wamedestroy police station wamedeclare war. Yet nashindwa. He has DCI, he has a police, he has NIS, hao wote ako nao. And yet TV tumeona clip zimeonyesha, especially ya Nyandarua hapa Ol Kalou, walikuwa wanaingia hao magoons wanachoma police station, yet hatujaambiwa kama walishikwa hawa. But yet anasema amedeclare war. War with who? Kama hawa goons na tunajua wanafaa washikwe, haizi akawashika. War with who? And goons ndo tunaona kwa CCTV. Sahii tunafaa tuambiwe ni goons wangapi walichoma police station wameshikwa. Ah, sisi wajinga bana.